Inakuwaje mtazamaji wa channel ya YouTube ya Habari za Bango? Hapo ndo ambako tunakuletea uhondo kamili wa yale matukio ambayo yana happen pale kwenye tasnia ya Bango Music. Leo hii mtazamaji, tunafanya Bango Mtaani na tuko hapa Kilifi kutalk na mashabiki na kuzungumza nao, kuuliza kwamba wanaotambua mziki wa Bango na wanamkubali msanii gani wa Bango. Mimi naitwa Ronald Toya, the guys behind the camera kuna Ngurus na Paul Baya. Let's go. Jina lako nani bro?
Mimi naitwa Cosmas Mademi.
Unamkubali msanii gani wa Bango?
Ricky Melody.
Kwa nini unamkubali Ricky Melody?
Nyimbo zake zina ujumbe sana.
Nyimbo yake gani ambayo ukisikia hivyo wewe inakupa raha sana?
Sharobaro wa Bamba.
Unaweza kutuimbia? Leo hii umekutana na Ricky Melody, utamwambiaje Ricky Melody?
Ricky Melody namkubali sana, nyimbo zake zina ujumbe kabisa.
Asante sana bro. Na wewe bro, unamkubali msanii gani wa Bango?
Ricky Melody.
Kwa nini unamkubali Ricky Melody?
Nyimbo zake zina ujumbe, zinafundisha, zinaelimisha. Kwa hivyo nawasihi vijana wenzangu tumuige Ricky Melody mitindo yake bana.
Nyimbo yake gani ambayo unaikubali sana?
Sharobaro wa Bamba hiyo.
Unaweza kutupa mistari kidogo?
Sharobaro wa Bambi uye richamuche ope leo. Hiyo ni kitu kama hiyo yani. Ja wale masharobaro kule bana wakienda mjini wanasahau wenye wako nyumbani bwana. Wanafuata wa town huko, wale wenye wako nyumbani pia wanakata hiyo mawasiliano.
Leo hii umekutana na Ricky Melody, utamwambiaje Ricky Melody?
Nitamwambia Ricky Melody bana kwenye amefika yani asipunguze, aongeze yani tu. Talanta si ndumba.
Shukran sana bro.
Asante.
Asante pamoja. Mambo vipi bro?
Poa.
Unamkubali msanii gani wa Bango?
Ricky Melody.
Kwa nini unamkubali Ricky Melodies?
Nyimbo zake zinanibamba sana. Zinanibamba, ziko na utamu, pia zinavutia kwa vile anavyoimba. Anaimba kiutaratibu na pia yuko sawa kimusic na ni mkwetu, ni mpwani yani. So najivunia kwa yeye. Sio? Kwa hivyo kila kitu mimi nikitaka kufanya nasikiza nyimbo zake, zinanikumbusha mambo mengi. Hata mapenzi pia inawaridia. Unaweza pata mtoto wa kike lakini yaani anakuwa fresh yani kwa sababu ile ninio vyake, vitengo vyake naweza vitumia hata kwake, si ndio? Inakuwa fresh. Hasa sana sana nasikiza Bango alafu baadaye nazima nalala. Sasa huwa ananipunga zile, ananipunga pole pole, ananipunga pole pole. Sasa nampenda sana. Hata nyimbo nyingi huwa ziko kwake, ziko hapo kwa simu.
Leo hii umekutana na Ricky Melody kwenye street, utamwambiaje?
Nampongeza kwa mziki wake. Namwambia mimi nakupongeza kwa mziki wako na huwa niko na nyimbo zako na nazisikiza. Sasa hata nikimuona sasa hii, nampa kongole. Kabisa.
Unahisi ni kitu gani ambacho wasanii wa Bango wafanye ndio muziki wa Bango uweze kufika mbali zaidi?
Yaani tuseme tuwapatie upongezi kwa nyimbo zao ili nao wazidi kuendelea. Maana ukisema mimi simtaki, itakuwa ni uongo, maana ni kwenu, alafu yaimba hapa kwenu, alafu mtupe. Itakuwa sio poa. So tunampongeza ili ainuke. Akisikia mimi nampongeza na mwenzangu anampongeza, so na anainuka tayari. Sasa tuwe na pongezi naye ili ainuke apande juu.
Ya, unahisi kwamba hii serikali ya kaunti ya Kilifi inapeana recognition kwa muziki wa Bango?
Sijajua kama anapeana ama bado. Bado sijajua.
So unaambiaje serikali ya kaunti ya Kilifi?
Nawapeane, nawape kabisa. Wape kwa sababu wajinue pia vipaji vya pwani kama vile za music za bongo fresh wana nainuana na wanainuliwa na serikali. Sasa kama kwetu tayari tunabwagana, si akaunti tayari haitaki wengine. Sasa unakuta tunabwagana si kwa wenyewe wenyewe hapa. Sasa kwa serikali mimi napenda ainue wale wasanii wetu ili tujulikane. Tuwe tunasikiza, tunajua tunasikiza msanii gani anatoka wapi, itakuwa vizuri.
Asante sana bro.
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Cosmas Yaji. Mimi ni msikizaji wa Bango. Kuna Jimmy Ngala nasikiza, kuna Rick Melody, kuna Man Bias, hizo zote wanasikiza. Lakini huwa nabambika sana Ricky Melody kwa sababu vile anavyoimba. Anaimba Kigiriama, alafu namuelewa yuko clear yani. Kwa hivyo namshukuru sana. Hata nikimwona mahali huyo, nampa kongole, namwambia wewe uko sawa kwa muziki yako.
Mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Unautambua muziki wa Bango?
Nautambua vizuri sana.
Unamkubali msanii gani wa Bango?
Yaani kwa kusema kweli, Manubaya ni wa kwanza, wa pili Mzee Ngala, wa tatu Chilibasi.
Na kwenye huu mziki wa Bango huu, unahisi kwamba hii serikali ya kaunti ya Kilifi inapeana support kwa wasanii wa Bango?
Hilo ndo bado sijalifahamu vile kwa sababu sijafuatilia sana.
Na unahisi ni kitu gani ambacho serikali ya kaunti ifanye ndio mziki wa Bango uweze kuinuka zaidi?
Serikali ya kaunti hapo, jambo la kwanza nalisapoti sana, nalisapoti hivi vipaji vya wasanii wetu wa hapa Kilifi. Hii serikali ikisapoti hao vijana, kwa kusema kweli wanaweza fika mbali sana.
Asante sana bro. Jina lako ni nani bro?
Mimi naitwa Wesley Karuke.
Unatambua mziki wa Bango?
Nautambua vizuri sana.
Msanii gani wa Bango ambao unamkubali sana?
Mimi nasikiza Mamuzi na Mzee Ngala.
Unahisi ni kitu gani ambacho hawa wasanii wa Bango wafanye ndio mziki wa Bango uweze kuenda mbali zaidi?
Wasanii wa Bango sana sana huwezi ona video zao kama vile YouTube ama popote pale kama TikTok. Vitu vingi yani si dijitali sana, kwa hivyo watu wengi hawaujui kwa sababu ya hivyo. Siku hizi vitu ni dijitali. Na wakifanya vitu kama hivyo basi watafika mbali.
Unahisi kwamba hii serikali ya kaunti ya Kilifi inapeana support kwa wasanii wa Bango?
Serikali ya Kilifi haipeani support, maana wanamuziki wa Bango sana sana wanapiga kama sehemu, yani mtu kama personal amewaita hivi. Si serikali ati waite. Mimi kama na harusi ama na sherehe yangu ndo nitawaita, lakini ati serikali haipeani support.
Neno lako kwa serikali ya kaunti ya Kilifi ni gani kuhusiana na support kwa mziki wa Bango?
Serikali ipeane support kwa muziki wetu kwa sababu muziki wa Bango ni kama urithi wetu pia. Kweli kabisa.
Shukran sana bro.
Sawa, karibu.
Jina lako nani bro?
Mimi naitwa Daniel Munga.
Unamkubali msanii gani wa Bango?
Mimi namkubali Mzee Ngala.
Kwa nini unamkubali Mzee Ngala?
Mzee Ngala kitu cha kwanza yeye ndo foundation ya mziki wa Bango kwanza. Na Mzee Ngala pia tuseme yeye ndo amekuwa icon sana kwa mziki wa Bango kwa muda mrefu. Na ni mtu muhimu sana kwa tasnia ya Bango. Yes.
Leo hii ukikutana na Mzee Ngala kwenye street kama hivi, utamwambiaje Mzee Ngala?
Mimi kwanza Mzee Ngala naweza taka kwanza, manake yeye ndo tuseme SI unit ya Bango. So nataka kwanza angalie vile anaweza tengeneza miundo msingi mizuri ya Bango, ya kwamba hata wasanii chipukizi wa Bango pia wanaweza kuwa na foundation nzuri, ya kwamba labda kuna studios wanaenda wakarecord, labda tuseme labda pia anaweza fuatilia pia story na county government kama inaweza chip in, itengeneze more studios so that wasanii wazawa, maanake Bango ni mziki wa nyumbani. Ushaona? Kwa hivyo kama wasanii wengi wa Bango wanaweza saidika, bado itakuza mpaka uchumi wa county pia. Yes, yes.
Shukran sana bro.
Asante.